Sasa ulipokuwa unayasoma hayo maneno, labda uyasome.
La kwanza lilikuwa linasema we are trapped in the body, lakini nilikuwa natumia lugha ya Kiingereza kwamba trapped ni mtego, body ni mwili.
Ndio,
Kwa hiyo aliposema
hapo ni Alfa alikuwa chumbani kwake. Mimi wakati nalemewa na huu mzigo hapa, Nabii Alfa alikuwa chumbani kwake. Sasa yeye alikuwa anasemeshwa na mambo na Mungu, anaambiwa andika. Sasa alafu akujua kama haya mambo atayakuta huku. Sasa mimi aliponikuta na hili wingu, Nabii Alfa akaanza kunishirikisha mimi, nikamwambia nilichokuwa nakiona kwamba nimerudishwa mpaka mwaka 2014. Nabii Alfa akasemaje, ngoja mimi nifunue pale nilipoandika nikiwa huku chumbani. Alafu kwamba akawa anasema hivi ili asome, ili akisoma ili umuelewe. Akasema kwamba wakati anaandika ikaonekana kwamba tumewekewa mtego kwenye mwili. Kwa hiyo ule ujuzi wa kudhihirishwa Mungu na sisi kukaa katika neema tuliyokupewa haidhihiriki kwa sababu tuna mtego ambao ni mwili.
Yes, tuna mtego.
Sasa akasema hivi, je, akija hapa sableni atawakuta watu hawako mtegoni?
Yes.
Yaani watu watakaowakuta, je, watakuwa kwenye lile wingu bila kuwa na mtego? Endelea.
Kwa hiyo Mungu akawa amenichukua akaniambia kwamba kuna mambo sijawahi kuyasema wala sijawahi kuyafunua, lakini nataka nikwambie tu iwe siri yako. Kwa hiyo sikujua kama haya mambo nitayasema sasa hivi, kwa sababu nimepewa kama lisali moja lililopita, na wakati napewa haya maneno sikujua kama baada ya kumaliza mtumishi wa Mungu atanipigia simu nije sebuleni. Kwa hiyo mojawapo ya mambo ni haya. Nilikuwa naandika tu kama summary. Jambo la kwanza anasema we are trapped in the body. Yani mwili ni mtego. Yani sisi kwa mwilini ni mtego, tumetegwa. Kwa hiyo mwili unatuzuia sisi tusidhihirike. Mwili unatuzuia sisi tusiwe tunavyopaswa kuwa. Kwa mfano, hali anayoisikia mfalme hapa, ile hali inazuiliwa na mwili, mwili inauzuia. Lakini pia jambo la pili anasema we are trapped in physical materials. Yani sisi tumefichwa kwenye vitu, yani tumefichwa kwenye vitu. Yani uhalisia wetu umefichwa kwenye vitu vya dunia hii. Yani tumeweka uhalisia wa wokovu na maisha yetu kwenye tegemeo la vitu. Kwa hiyo vitu vimekuwa makaburi, vitu vimetuzuia sisi kuwa halisi tunavyopaswa kuwa. Na ndio maana unaona Injili ikihubiriwa watu wanakimbilia mwilini. Yesu alikuja kuponya magonjwa. Sasa ashumu huna magonjwa. Yesu alikuja kufanya nini? Yesu alikuja niombee niolewe, niombee nioe. Sasa mbinguni hawaoi wala kuolewa. Ashumu hapa duniani tungelikuwa kama Paulo, hakuoa. Tungelikuwa kama yule mjana aliyeomba mpaka akakutana na Yesu pale hekaluni. Yesu alipozaliwa akamuona, naye hakuolewa katika ule ubinti wake baada ya mume wake kufa akiwa mdogo. Hakuolewa kabisa. Manake kama hutaki kuolewa au kuoa, huwezi ukamwambia Yesu naomba mke au naomba mume. Kwa hiyo Yesu atakuwa na matumizi gani ya ziada tofauti na kuoa na kuolewa? Una ujenzi wa nyumba, lazima uombe Mungu, naomba nyumba yangu iishe. Ashumu sasa huna ujenzi wa nyumba. Kama Yesu alivyosema kwamba mbweha wana mapango, ndege wana viota, lakini mwana wa Adamu hana mahali pa kuweka kichwa chake. Je, mwana wa Adamu alipokuwa anaomba alikuwa anaomba nini? Kwa sababu tayari yeye hajengi wala hana familia ya kuilisha chakula. Yeye alikuwa anaomba nini? Manake kuna lifestyle aliyokuwa anaishi. Jambo la pili, la tatu anasema kwa sababu hiyo sasa, kwa sababu ya hivi vitu viwili vikubwa, hapa akaonyesha escape the ability of non-believers who never know the revelation. Escape the non-believers who never care about the revelation. Akawa anasema jiepushe na watu wasiojali mafunuo, jiepushe na watu wasiojali ufunuo. Ndio maana Samueli aliepushwa na Eli kwamba Neno la msalaba kwa hao wanaokolewa ni nguvu ya Mungu, lakini kwa wapuuzi, kwa wanaopotea ni upuuzi.
Wanaopotea ni upuzi.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hiki anachokisema mtumishi alichokiona miaka hiyo, dini haiwezi kuielewa wala mtu yeyote hawezi kuielewa isipokuwa Mungu awe amemkusudia. Kwa hiyo haya mambo ni Mungu akaniambia hivi, nothing should occupy inner of soul you in. Alikuwa anatumia zile lugha kama za mene mene, tekeli na peles, kwa hazina glama ya dunia. Akaniambia kwamba hakikisha kitu chochote si sehemu ya nafsi yako. Hakikisha kitu chochote sio sehemu ya roho yako. Maana yake ni kwamba Mungu anataka kujidhihirisha ulimwenguni kama alivyo. Anataka kujidhihirisha kama alivyo. Sasa neno la mwisho ambalo nataka nikusomee, lakini si la mwisho kwa maelezo, anasema ndo akasema ile neno in you in higher. Anamaanisha kwamba ukubwa wa kazi ya Kristo unadhihirishwa ndani ya mtu. Kwa mfano, mtumishi wa Mungu hapa anaona mambo mazito sana, anaona mambo makubwa sana. Sasa angalia, alikosa mtu wa kuongea naye. Yaani alikosa mtu wa kuongea naye. Kwa hiyo wakati ule wimbo ni wa Kari Jobe. Ni wa Kari Jobe, amewashirikisha wachungaji wako Uingereza. Wameimba nyimbo nyingi lakini umetrendi sana. Anasema ame, ame, ame. Sasa lile neno ame ya kwanza, ame ya pili, ame ya tatu, wewe ndio unaona ni ame. Lakini pale yeye ametamka maneno mengi mno. Ametamka maneno mengi mno. Ndio maana Yesu akasema kwamba wao huzani kwamba watasikia kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Kwa hiyo unakuta Mungu niokoa ndoa yangu, okoa biashara yangu, Mungu niponye, Mungu niinue, Mungu niwezeshe, Baba onekana, Bwana onekana juu ya familia yangu. Maneno mengi acha ndugu yangu, maneno mengi acha, acha maneno, acha kumchafua Mungu, acha kumchafua Mungu, acha uchafu, acha uchafu. Huyu mwimbaji anasema ame, ame, anasema ame tu. Sasa kama mtu yuko Uingereza nyimbo zake zimesikika hadi huku, ametendewa mangapi sasa? Kwa kusema tu ame, kwa kusema tu ame, amesikika hadi huku. Sasa aliposema in you, alimaanisha ndani yako, katika utu wa ndani, katika hali ambayo haionekani kwa nje. Ini haya ndiko uweza wa Mungu uliko, ndiko mamlaka ya Mungu yalipo. Kwa leo unapoambiwa kwamba acha vyote, unaweza usielewe kwamba tuache vyote twende wapi? Nike nayo mengi ya kukueleza lakini hauwezi kuyastahimili. Acha kwanza vyote, halafu ndo tuende stage nyingine.
Maana huwezi kustahimili kumsikia Yesu kule uvunguni ikiwa haujataka kutoka kwenye vyote
Yes. Kule uvunguni kujatoka kwenye vyote ambavyo ni mtego.
ambavyo ni trapped.
Trapped.
Alafu wewe ni pure kabla hujaongezewa haya, kabla hujajiongezea mangolongwese, majwangwajangwa, majangura.
Yes. Yeah, ni pure. Yes. Manjangoro. Majongo.
Haya majongo janguri ni maongezeko yanayokufanya uwe kwenye mtego kila wakati.
Sawa. Kila wakati.
Anasema na hao watakaokuwa na mali huingia kwenye mitego kila namna na kunaswa.
Yes. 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 Na nitawaeleza kitu kimoja katika hicho kipengele. Nafikiri ni kinoti sehemu nisije nikakisahau.
Sawa.
Hiki kitu kina maana kubwa kwamba vile ulivyo katika uhalisia kabisa, ukija kufunuliwa hii dunia unakaa peke yako. Yani vile ulivyo wewe katika uhalisia, ukija kufunuliwa dunia hii unakuwa peke yako. Ndio maana hata Yesu pia hakufunuliwaga.
Yaani Yesu angelijulikana, kwa sababu asingelisulubiwa. Kwa sababu Yesu angelijulikana asingelisulubiwa,
Ndio, ndio.
wangelimkimbia.
Ndio.
Ila aliondoa ile hali. Biblia inasema kwamba akawafunika akili zao, akawapa nguvu ya upotevu, ili wakijalize kile kikombe cha baba zao, wauamini ule uongo.
Sawa. Wauamini uongo
Kwa hiyo waliamini mifumo wanayoiendea ndo maisha halisi. Sasa leo mwili ndio unaokuambia la kufanya, wakati wewe ni roho. Tunataka kuanzia leo, baada ya ufunuo huu ambao amepewa mtumishi wa Mungu hapa, ninataka sasa wewe, kwa sababu ameamua sasa kuyasema, ameamua kuyasema yote, ameamua kufunguka. Maana yake ni kwamba tunaingia kwenye msimu ambao kuna mawili, unaweza ukawemo au unaweza ukaishia hapo, kwa sababu hatujajua ustahimilivu wako utakapoyasikia haya. Hatujajua ustahimilivu wako. Maana kwa mara ya kwanza siku zote tumekuwa tukikwambia acha vyote, acha vyote. Sasa sijui kama umeshaviacha au hujaviacha, ila sasa hivi tunaenda kuiacha dunia. Kwa mafunuo haya tunaenda kuuacha ulimwengu. Acha tuwe Mungu anavyotaka. Acha tuenende Mungu anavyotaka. Whatever the case, whatever it will be, vyovyote itakavyokuwa, vyovyote itakavyokuwa na iwe, itakavyokuwa na iwe, itakavyokuwa na iwe.
na iwe
Acha tuwe vile Mungu anavyotaka.
utakavyokuwa na iwe Mungu anavyotaka tu.
Yes.
Kwa mafundisho zaidi tutembelee kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok, Facebook na YouTube kwa jina la Tengwa TV. Usisahau kusubscribe, kufollow na kulike ili uweze kujifunza kupitia mafundisho ya Mwalimu Augustine HB Tengwa. Mungu akubariki.